Hali gani Mtanzania mwenzangu, ni matumaini yangu kuwa mzima wa afya, na kama kawaida kila siku tunakusomea vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani Tanzania. Gazeti la kwanza kabisa leo Jumatatu ni tarehe Jumatatu ya tarehe 11 mwezi wa 9 2017 ni Mwananchi. Gazeti Mwananchi linaamka na habari kubwa kabisa inayosema milioni 100 zatumika kuokoa maisha ya Lisu. Ni kutokana na kutibiwa na madaktari bingwa, vifaa bora. Viongozi wa dini wazungumzia, dereva wake ahifadhiwa Nairobi. Wanasiasa wamjia Juma Hita. Na habari nyingine nasema kuku wa nyama sasa kwa mbinde. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 3. Wachimbaji wa dhahabu wahofiwa kufa mgodini. Na habari nyingine nasema Ajibu waanza kung'aa akifunga bao pekee Njombe. Hiyo katika upande wa michezo. Shambulio dhidi ya Lisu si la kwanza nchini, yasema CCM. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Watanzania mpambaneni na ujangili, asema Dr. Bilali. Rais Magufuli ateua jaji mkuu. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Gazeti Mtanzania linaamka na habari kubwa kabisa inasema Lisu afanyiwa upasuaji wa tatu. Dereva wake naye apelekwa Nairobi kwa matibabu. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Mgodi wa almasi Mwadui wafungwa. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 4. JPM kumwapisha jaji mkuu Ikulu leo. Na habari nyingine katika gazeti nasema uvunjifu wa amani wamtisha Maalim Seif. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 2. Katika upande wa michezo, habari iliyopewa kipaumbele inasema Ajibu afungua akaunti ya mabao. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 32 wa gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu leo Jumatatu. Gazeti Nipashe Jumatatu ya leo naamka na habari kubwa kabisa inayosema watu wasiojulikana wamuibua Gwajima kutinga hospitali anayotibiwa Lisu leo, akiahidi kusaidia polisi kuanika washambuliaji. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 2. Familia ya kukataa mwili mteka watoto. Yule aliyeua watoto baada ya kuteka watoto na kuwaua, familia imeukataa mwili wake. Gazeti nasema familia ya kukataa mwili mteka watoto. Na habari nyingine katika gazeti nasema mgodi uliokamatwa almasi wafungwa. JPM ateua jaji mkuu. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Katika upande wa michezo, gazeti hili limeamka na habari kubwa inayosema Ajibu aanza kujibu Yanga. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 32. Gazeti Uhuru leo Jumatatu yenyewe linaamka na habari kubwa kabisa inayosema mabadiliko baraza la mawaziri. Nani kubaki? Wizara ya Nishati na Madini kaa la moto. Na hizo ndio wizara tu ambazo hadi sasa hazina mawaziri baada ya Waziri Simbachawene majuzi kujiuzulu na kutumbuliwa Waziri wa Nishati na Madini Profesa Muhongo. Wizara hizo zimebakia ziko wazi hadi sasa. Ndio inayosema kwamba nani kubaki katika hilo baraza la mawaziri sasa. Habari nyingine katika gazeti nasema Williamson wafunga mgodi wa Mwadui. JPM ateua jaji mkuu. Gazeti Mwanahalisi Jumatatu ya leo linaamka na habari kubwa kabisa nasema na wafahamu, asema Tundu Lisu, ni waliomshambulia kwa risasi, dereva wake aeleza kila kitu. Amewakosea nini? Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 13 na 14. Hilo ni swali. Bunge laibua madudu Mlimani City. Habari kamili katika ukurasa wa 6. Ripoti za kamati za Spika Ndugai kwa rais ni halali? Habari kamili katika ukurasa wa 10. Gazeti Tanzania Daima. Tanzania Daima linaamka na habari kubwa kabisa inayosema dereva wa Lisu mnayemtaka yuko Kenya. Mbowe asema anapata huduma ya kisaikolojia baada ya kupona kimiujiza. Matibabu ya Lisu yafikia milioni 100. Gwajima aliamsha dude kwenda Nairobi leo. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 4 na wa 5. DC Karagwe adaiwa kuwalinda wafugaji wahamiaji. Habari kamili katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Bunge kufichua matukio ya Hawa. Kamati ya ulinzi ya wahoji Nape Nnauye, Bashe na wengine.
Mjadala mzito wiki hii. Na habari nyingine katika gazeti nasema jaji mkuu sasa athibitishwa. Na katika upande wa michezo gazeti linaandika linasema Yanga kwa mbinde baada ya kuishinda Njombe Mji goli 1-0. Tukigeukia upande wa magazeti katika kurasa za nyuma za magazeti haya ambako kumesheheni habari za michezo. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Mwananchi. Mwananchi linaamka na habari kubwa inayosema Ajibu alianzisha aanza kutupia. Okwi adaiwa kuinyima Simba ushindi. Na gazeti jingine gazeti Mtanzania upande wa michezo naamka na habari kubwa kabisa inasema Yanga yachanua Njombe, Ajibu afungua akaunti ya mabao. Beki Azam afichua siri yake na Boko. Na katika upande wa burudani habari nasema Kiba asepa na kijiji Fiesta Arusha. Gazeti Nipashe upande wa michezo naamka na habari kubwa kabisa nasema Ajibu aanza kujibu Yanga. Singida United nayo yachana mbao Dodoma. Sababu sare Azam hii yasema Simba. Gazeti Uhuru upande wa michezo naamka na habari kubwa kabisa inayosema Ajibu aondoa nuksi Yanga. TFF ya mwaga mipira TA. Insi amgeukia Lukaku. Arsenal yaimvizia Sterling. Na habari nyingine nasema Simba yaivulia kofia Azam. Gazeti la Mwanahalisi upande wa michezo naamka na habari kubwa inayosema Mkemi mwachi Dismas 10 ambadili Manara. Hii ni makala. Na gazeti Tanzania Daima upande wa michezo naamka na habari kubwa inayosema Yanga kwa mbinde. Msuva anza kwa sare Morocco. Na habari nyingine nasema TFF yaishukuru serikali usalama Azam Complex. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 23. Na gazeti mahususi la michezo ni gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti naamka na habari kubwa kabisa nasema mnahesabu lakini huko kombora la Ajibu. Ni katika habari picha hapa ikionyesha jinsi Ajibu alivyoweza kupiga kombora lake ambalo limeweza kuipa pointi 3 timu yake ya Yanga. Niyonzima afunguka, habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 3. Na upande wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti naamka na habari kubwa inayosema Amsore maana ya muomba msamaha Ederson. Na gazeti Bingwa asubuhi ya leo naamka na habari kubwa inayosema Simba mumshukuru Kotei, yasema Azam. Baridi yatibua dozi ya Yanga, Ajibu apiga moja. Na habari nyingine nasema Boko ashikwa uchawi Simba. Coutinho sasa kuivaa Sevilla. Na upande wa mwisho gazeti nasema wapotezee. Wenger ampa ujanja Sanchez kuwazidi nguvu mashabiki. Na habari nyingine nasema kichapo Bayern, Ancelotti visingizio kibao. Dybala apewa kibarua kigumu Juve. Na habari nyingine nasema Mourinho amkiingia kifua Lukaku. Gazeti Championi linaamka na habari kubwa inayosema Yanga yaikamata Simba Sports Club. Ajibu ni mashine jamani, aanza yake shishimbi kama kawa. Ikipangwa na Mgana mtanikoma, asema Okwi. Ataja sababu mbili za kuchelewa, adai Azam FC walikamia mchezo. Simba ya bilioni 1 ya mshangaza Sure Boy. Simba ya bilioni 1 ya mshangaza Sure Boy. Shabalala ya mkuta mazito Simba Sports Club. Simba bila Okwi hakuna timu, asema Tambwe. Welbeck anawafunga midomo, asema Wenger. Na upande wa mwisho gazeti la Championi unaamka na habari inayosema Lukaku athibitishe ubora wake. Lukaku athibitishe ubora UEFA, asema Ince. Ni mchezaji wa zamani huyo Paul Ince akisema Lukaku athibitishe ubora wake UEFA Champions League. Welbeck anawafunga midomo, asema Wenger. Siuone ubora wa Chamberlain, asema Henry. Na habari nyingine nasema Klopp atwishwa zigo la ligi ya mabingwa. Basi kwa siku ya leo haya ndio magazeti tuliyofanikiwa kuweza kuyapata. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani, siasa na mengineyo mengi, fanya kusubscribe katika chaneli hii. Asante sana.